Zano za siasa, mashabiki wa dini na wahubiri na mengi mengineyo, yote unayapata ndani ya Fichuzi TV Kenya. Kumbuka kusubscribe Fichuzi TV Kenya unapozidi kutazama.
Kiongozi yeyote ambaye anataka kufanya.
Asante kutazama Fichuzi TV Kenya. Kumbuka kusubscribe ili uzidi kupokea habari tendeti ambazo tunazidi kuziweka ndani ya Fichuzi TV.
Nataka ujumbe umwende Mike Sonko. Mike Sonko, Mungu akubariki. Nasema Mike Sonko, Mungu akubariki. Kuna mengi ambayo ulitenda katika nchi, kuna mengi ambayo umetenda katika taifa. Mike Sonko, Mungu wa Israeli akubariki tu. Ndani mwangu ombi langu, nashukuru Bwana kwa sababu sijazaliwa nawe, lakini neema ya Bwana ilishuka ndani mwako. Neema ya Mungu ilishuka ndani mwako. Mungu alinionyesha umesimama kwa mlima na neema ya Bwana ikaja juu yako kama njiwa na ikaingia ndani mwako, nikapotelea ndani mwako. Nimekuwa katika mwaka ulioisha, nimekuwa nikikuombea na sijawahi simama kwako, sijawahi kuja kwa ofisi yako. Na mimi Mungu aliniambia tu nikuombee tu, na nilikuombea. Nilianza kuombea wakati ambapo nilipokuwa safarini kwenda Machakos. Wakati mwingine nikaona ambulance yako na gari nyingine kama matatu zinapeleka watu mahali, na mmoja aliyokuwa katika lile gari alikuwa rafiki yangu, na nilipopiga simu akaniambia tuko kwa lile gari. Nikamuuliza, hizi gari nani amepeana? Akasema Mheshimiwa Sonko amewapea bure wapeleke matanga Machakos. Nilisikia ndani mwangu, nikajaribu, ningelikuwa na hela sana nami nitende kitendo kama chako, lakini sikuweza. Maana ni vizuri kusaidia Wakristo. Nasema sijui Mungu ana lengo gani nawe, lakini nasema Mike Sonko, Mungu akubariki. Na Mungu akubariki kwa sababu nashukuru Bwana. Nikisikia ndani mwangu neema ya Bwana inaingia ndani mwako Mike Sonko. Nikisikia kwamba Mungu anataka kuongea nawe sana, na Mungu anakutuma kwa ajili ya kuokoa mioyo. Mike Sonko, Mungu akubariki. Na mimi nitakuombea, na kila wakati tuombeane. Nitakuombea sana Mike Sonko, roho yako isije ikapotea, na mimi uniombee roho yangu isije ikapotea, kwa sababu Mungu ashakuokoa na Mungu akaniambia amekusamea na amekurudia, na Mungu akasema amefurahia kwa sababu umemkubali. Mungu akubariki sana mtoto wetu. Mungu akutende mema na akakuinue na akupe kibali katika dunia na akupe ufunguo mkubwa sana ya kiroho. Vile alivyokupa ufunguo wa dunia, akupe tena ufunguo wa kiroho. Watu wakusikilize na watu wakaponywe, si tu kwa faida ya dunia, bali wawe na faida ya ufalme wa mbinguni. Kuwa na huo moyo na uzidi kusimama. Na mimi nakuombea Mungu akubariki na akuteue na akufanye kuwa nabii mkubwa kabla miaka yako, akufanye nabii mkubwa. Mike Sonko, nasema Mungu akufanye kuwa nabii mkubwa. Mimi nakubaliana na neno hili. Mungu wa Israeli aliyenena nami. Mike Sonko, barikiwa. Mungu abariki moyo wako, si kifedha. Kifedha ashakubariki, lakini barikiwa kiroho. Kifedha vya dunia ashakupa, lakini akubariki sasa ndani ya moyo. Mimi nabariki kiroho na wewe unabariki kifedha, lakini sasa mimi nakubariki kiroho. Mike Sonko, nakubariki kiroho. Mungu amesema nikuombee tu, na mimi nataka nikuombee kwa wokovu wako Mike Sonko, ili Mungu akusimamie na asikuache hata siku moja.
Na asiniache mimi. Wacha tutembee tumtetee Yesu Kristo. Mike Sonko, wacha tumtetee Yesu. Nasema wacha tumtetee Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akutende mema. Na katika kila mmoja anayenisikiliza kwa runinga EGTM TV na katika YouTube yako, naomba tu jioni ya leo tuinue mikono yetu tuombe, ni kwa sababu ya Mike Sonko. Biblia inasema mmoja wenu akiwakujia, pokeeni roho yake tu, ili apate kuwa kwa anga ya Wakristo, atusaidie kazi ya Bwana, apigane vita vile tunapigana ili tusonge mbele. Tuinue mikono zetu kuomba kwa ajili ya ndugu yetu Mike Sonko. Baba wa mbinguni uishie, jioni ya leo ninakabidhi moyo wangu mbele zako Baba, nami ninaweka Mkristo aliye pale nyumbani mbele zako, mwana wa damu. Wewe ni Mungu uliyenisimamisha katika hii altar. Tazama Baba, ukanionyesha miaka na miaka iliyoisha ya kwamba Bwana, ninaomba ombi hili ambalo unakamilisha leo. Mwana wa Adamu, kwa upendo ulio mkubwa ulimtoa mwanao pekee, mwana wa Daudi, tazama ukamtoa Yesu Kristo ili aje duniani Bwana akatusamehe na kutuponya. Tazama mimi NABII Asheri na Mkristo aliye pale nyumbani tumeinua mikono yetu kwa anga na mioyo zetu tukisema, mwana wa Adamu, tunampokea Sonko katika anga ya kiroho. Tunaweka ndugu yetu Mike Sonko mbele zako mwana wa Adamu. Machozi yake na kilio chake kisiende bure Baba. Mjaze katika hekima na maarifa ya kiroho, afanyike bora kutumika katika imani ya taifa letu. Baba, akatumike zaidi kuliko mataifa. Mwana wa Adamu, ninamwombea Redeemer El Shaddai, ukambariki Baba na ukamjaze mfalme neema kubwa. Naomba roho yake Baba majeshi ijawe na uwepo. Naomba roho yake Baba majeshi ijawe na utukufu. Naomba roho yake Bwana majeshi ijawe na neema. Ninamfunika kwa anga kubwa mwana wa Adamu. Jehova ni Mungu, samehe watoto wote wanaotenda makosa. Hata sisi ni watenda dhambi, lakini Bwana tunalia mbele za msalaba. Ninamuunganisha mwana wa Adamu. Lile ninenalo kwa anga Bwana liwe linamguza, na lile nenalo kwa anga lije likaniguze. Baba, asante kwa maana wewe ni mkarimu wa imani. Bwana umbariki mahali alipo. Bwana umtende mema usiku na mchana, muonyeshe ndoto za amani. Baba, nitakuamini. Mtende ndoto za ukuu wako Baba, muongoze katika maisha yake Redeemer. Wacha tutekeleze huduma yako mwana wa Adamu. Ninakushukuru kwa upendo wako mkubwa, katika jina la Yesu Kristo nimeamini nikisema amen. Wacha nikuimbia wimbo huu na Mungu wangu akubariki Mike Sonko. Wimbo huu nataka ukubariki. Maona wadamu ameniambia tu niombe nawe hata kama hunijui. Mimi Baba amesema tu nikuombe na Israeli atakubariki. Nataka kuimbia wimbo huu ili uwe baraka mbele zako Mike Sonko, na usimame katika neema kubwa. Na Mungu wa Israeli atakubariki sana. Nitaimba na wimbo huu na Mungu wa Israeli akupe kibali zaidi. Wimbo ambao unasema nataka nimfahamu Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kweli na wokovu wake kamili, na zaidi ya Yesu na nimjue sasa, nimfahamu Mwokozi na nimjue Bwana. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kweli na wokovu wake kamili. Zaidi ya Yesu nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kuu na nimfahamu Yesu Wa moyo. Mungu akupe tu ufahamu. Nimesikia ndani mwangu ya kwamba neema kubwa ya Yesu ikutosheleze. Yaani ninaimba wimbo huu, ninasikia kwamba nikuhubirie, ninaimba nikihubiri. So nimeine. Yaani wimbo huu unanichanganya kwa ajili ya naona naimba na nahubiri. Sielewi ni kwa nini. Naona naimba na nakuona. Naona naimba na uko mbele zangu. Kwa nini? Kuna neno ambalo Mungu anataka lifanyike katika maisha yako. Mungu amekuchagua kutumikia kama nabii wa mataifa. Na mbele za Mungu walai utamaliza ukiwa pasa mkubwa sana. Yaani nasema utamaliza ukiwa mbele sana. Baba ashakuchagua, maandiko yanasema hivyo. Na Roho Mungu anasema nikwambie hivyo. Ashakuchagua na amekuchagua ili apate kupa kibali kikubwa. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni ya dhambi, Holy Spirit Redeemer El Shaddai, msalabani nilimalizikia, ni huru kabisa. Deni langu la dhambi Yesu wangu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni la dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni la dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Asante Bwana Yesu. Holy Ghost intarima shantaya. Baba yetu wa mbinguni uinuliwe, rikosinteneka my Father. Ninasema Baba utukuzwe na uinuliwe mbele za kiti cha ufalme chako rikosinda. Baba yangu ninaomba rehema zako zinisaidie jioni ya leo, Mungu wa Ibrahimu. Ninaomba wakati wa leo Baba, naposimama na neno lako ambalo umenituma mbele za wateule Masia, ninaunganisha wanaonisikiliza na wale wanisikilize mbele za anga, Mungu wa Ibrahimu. Ninasema Bwana, jioni ya leo imefika Baba, usiku umefika Masia. Roho yangu inakubali kukubalika mbele zako, Simba wa Yuda. Nisaidie Bwana, unitetee kama mtetezi wako Mungu wa Ibrahimu, unitetee kama mtoto wako Redeemer, ambayo Bwana unafaa kutetea mwana wa Adamu. Redeemer El Shaddai, ninaweka moyo wangu mbele zako jioni ya leo. Ninasema Bwana Mungu wa Yakobo, ikaribishe watoto wako katika neema kubwa. Mwana wa Adamu, tukaribishe katika neema yako jioni ya leo Rabi. Ninaombea ndugu yangu aliye pale nyumbani, ninaombea mama aliye pale nyumbani, ninaombea kila mmoja anayenitazama na kunisikiliza usiku wa leo. Mwana wa Adamu, tazama wengine hawana amani ya kusingizi Baba, ni kwa sababu mateso Bwana yamekaribiana pamoja nao. Mwana wa Adamu, ninapoenda kuongea na watu wako katika runinga Masia, Babangu nitie moyo, nitie muhuri, nitie kibali Yesu, ili ni kuabudu zaidi Mungu wa Ibrahimu, ili ni kuabudu zaidi Mungu wa Yakobo, ni kuabudu zaidi. Wewe ndiwe Redeemer, wewe ndiye El Shaddai, Mungu mtakatifu wa mambo yote. Ninakabidhi Bwana moyo wangu mbele zako Redeemer Jehova. Ninakabidhi kinywa changu mbele zako Baba usiku wa leo. Ninaweka macho yangu mikononi mwako Bwana, mwana wa Daudi. Nikubalia katika anga lile ambalo unaenda kunena, ukinena pamoja nami. Lile ninaenda kufunga kwa anga Bwana, nisaidie kufunga. Lile ambalo naenda kufungua kwa anga Baba yangu, nisaidie kufungua. Ninaenda kuomba na walio wadhaifu wanaoteseka usiku kama huu Baba. Wengine wana upendo wa kulala, mwana wa Daudi, maana vichwa vyao vinawatesa, mwili unaoumiza, Mungu wa Yakobo. Ninasema Baba yangu, simama ukatetee watoto wako.
Andalie siku iliyo njema, uandalie wakati ulio mzuri, mwana wa Daudi. Wewe Mungu ambaye umenituma katika mataifa, mwana wa Daudi, nami ninasema tazama, ulinionyesha niombeni kwa sababu ya Mike Sonko, mwana wa damu mbuvi. Ninamwombea mwana wa Daudi, ninamwombea Sonko mfalme Redeemer El Shaddai. Baba yangu umenikutanisha katika anga pamoja naye, ninaomba Yesu kambariki, kwa maana Bwana umemteua kutumika. Ninasema Bwana, na wachungaji wote walio katika taifa la Kenya, wote mwana wa damu ninawaweka mikononi mwako Redeemer. Wote wanaolio tayari kunisikiliza, Mungu wa Yakobo, wabariki na ukawainue usiku wa leo. Ninaenda kunena na neno Baba, nibariki kinywa changu kibarikiwa na liguse wengi masia, katika jina la Yesu mwana wa damu. Oh Baba yangu nisaidie, Mungu wa Yakobo, nisaidie Baba, nisaidie, uniteue Baba katika utumishi wako mwana wa damu. Asante Baba, niokoe na unitoe mbali, Mungu wa Ibrahimu. Haja moyo wangu Baba yangu ukakamilishe kwa imani ni kuabudu Yesu. Haja moyo wangu Baba ukamilishe kwa imani ni kusujudu Simba wa Yuda. Mwana wa damu, nitembelee tu Baba, nami nizidi kukuinua. Niokoe tu na watesi na maajabu na maadui wote Baba yangu, ili Bwana Yesu Kristo Bwana nihesabike haki mbele zako Redeemer. Asante Baba yangu kwa maana yote unayotenda yanadhihirisha wema wako. Bariki watoto wa Edeni, bariki washabiki wa Edeni, bariki wale ambao wanatamani kuokoka na kusimama pamoja nasi katika kiti cha ufalme, ili Baba tutende kazi yako. Baba nisaidie, kwa maana nakupenda, katika jina la Yesu Kristo nami nikiomba, amen. Asante Yesu.